Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu na amshushie amani. Ataani min Allah, utulivu, kufanya mambo kwa subira na kufikiri vizuri hutoka kwa Allah. Maelezo ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, neno ataani maana yake ni kutokukimbilia jambo bila kufikiria, ni kuwa mtulivu, mwenye busara na mwenye kuchunguza matokeo kabla ya kufanya uamuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuwa tabia ya utulivu na subira ni neema kutoka kwa Allah. Mtu anayefanya mambo yake kwa hekima huwa karibu na mafanikio. Mfano wake ni mtu anayetaka kutoa hukumu, kuoa au kuolewa, kutoa talaka, kufanya biashara na mengine mengi. Anatakiwa kwanza afikiri vizuri, aangalie matokeo na amwombe Allah uongofu. Hii ndiyo tabia ya watu wa imani. Wala ajalatu minashaitani, na pupa, haraka isiyo na fikra hutoka kwa shaitani. Na hapa tunaona neno alajalatu maana yake ni kukimbilia jambo bila subira wala kufikiria. Shaitani hupenda mtu afanye mambo yake kwa pupa ili akosee, ajute, na kama haitoshi aangukie katika madhambi. Mfano wake ni mtu anayekasirika haraka na kutoa talaka papo hapo, au mtu anayesikia habari bila kuithibitisha habari hiyo akaanza kusambaza fitna. Haraka ya namna hii mara nyingi huleta majuto makubwa. Ndiyo maana Uislamu unatufundisha tusifanye maamuzi ya haraka bila kufikiria. Faida zinazopatikana katika hadithi hii: Uislamu unapenda utulivu na subira. Papara na kukurupuka ni mlango wa makosa. Mambo mengi mabaya hutokea kwa sababu ya kukurupuka. Faida ya tatu na ya mwisho, japokuwa hadithi hii ina faida nyingi, Muislamu anatakiwa amuombe Allah ampe upole na utulivu, kwa sababu upole na utulivu ni zawadi kutoka kwa Allah. Wanasalullaha taala an yaj'alana min ahli lhadithi ilman wa amala wa an yarzuqana ittibaa sunnata nabiyihi sallallahu alayhi wasallam innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.